And gentlemen, kama kawa GY Dodoma TV, Benibeti that's my name, niko na Fred Cheti hapa, DJ Tony pia pale ndo sehemu yake, lakini muda sio mrefu utamuona nini hakikisha mchongo mzima unaenda kama vile ambavyo inatakiwa, au sio? Nyuma ya kamera yupo George, lakini pia yupo director Chacha, anahakikisha unyama mzima unakaa kama vile ambavyo inatakiwa, si ndio eh?
Ai.
Yo, so tumetoka kwenye best video cover song kwa wiki hii hapa kwenye GY. So right about now ndio ile time ya kwenda kwenye info to info kwa wiki hii hapa. Ya kwanza kuicheki kwenye info to info tuko na Rasco Sembo. Nampata Rasco eh?
Rasco Sembo nampata mwanetu.
So yuko na track yake mpya kabisa ambayo imetoka kama wiki mbili tu hivi ambazo zimepita, inaitwa Pendo, moja kati ya ngoma kali sana, na kuna vingi sana ambavyo kavizungumza kwenye hiyo track yake ambayo ameitoa. So kitu ambacho amekizungumza Rasco ni kwamba yuko tayari kufanya show ya bure kabisa kwa sababu tu anakubali kile ambacho anakuwa anakifanya kwenye muziki. Uko tayari wewe kufanya kazi bure Dodoma TV?
Show ya bure sehemu gani? Sasa Inawezekana pia ni show ya bure unafanyia sehemu gani? Kama birthday mwanangu unafanya show
Yeye kwake anasema kwamba yuko tayari kufanya show ya bure popote pale, ni kwa sababu tu anakubali muziki.
popote pale. Ni misingi yake iliyojiwekea. Kwa hiyo labda anakiamini yeye, anaamini katika uwezo wake kwamba akifanya show ya bure atatengeneza fan base kubwa, atakuwa na watu wengi ambao wataona kazi zake, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwenda mjini.
Yo, so tukamtazame Rasco akizungumza kuhusiana na mchongo jinsi ambavyo imekaa, sababu ni nini hasa ambazo zinasababisha mpaka yeye akubali kufanya show ya bure kabisa. Tunafahamu kama anafanya muziki na anategemea kwamba uweze kumlipa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nini sababu ya yeye kufanya show ya bure kabisa? Tunamtazama kupitia GY Info to Info.
Info to info.
Naweza kufanya game, kuna mablaza ambao wamemuinspire Rasco, nikizungumzia kama Mr Blue ni mmoja wapo ya mablaza ambao wamemuinspire Rasco, ambaye ni msanii ambaye nilikuwa nikimtizama kwamba ni lini nitakuja kufanya naye kazi, unajua, kwa sababu ni msanii ambaye amenifanya nimeipenda game, nimeipenda rap. Kwa hiyo mwisho wa siku, kutokana na uwezo wangu na juhudi zangu, nikaja kukutana naye na nikafanya naye kazi, na nilifanya naye for free. Ni mtu ambaye hakunitoza hata shilingi 100 kuanzia kwenye audio na video, kwa sababu aliamini katika mimi na alipenda kitu nilichokifanya, kwa hiyo akatokea kunisupport. Naweza nikasema Rasco always ni mtu ambaye ana bahati, kwa sababu collab nyingi ambazo nikizifanya huwa nasapotiwa na mablazi, yani wanatokea kuniamini. Mfano nilivyotoaga goma na Jinako, watu walishangaa nimewezaje kumpata Jinako, sina management na nini, kizingatia Jinako naye ni mtu mkubwa. Watu wajue kwamba hata wasanii wakubwa wanaowatizama pia nao wanapenda vitu vizuri. Napenda kwanza kitu ninachokifanya. Kwa hiyo mimi niko tayari hata kumwimbia hata mtu bure, kwa sababu basi tu nimejisikia kumwimbia mtu bure, yani naweza nikafanya hiyo performance, lakini nilikuwa na uwezo kumwambia bana, nilipe niweze kuimba, lakini nafanya kitu ambacho nakipenda. Mimi nishafuatwa na makampuni kibao, watu kibao, media kibao, wananiomba support ya kuweza kufanya kwenye show, nafanya kwa sababu nafanya kile kitu ambacho nakipenda. Yani mimi unaweza ukanifuata hata ukanizingatia kwa hela ndogo, lakini nikafanya kutokana na kwamba respect ambayo tumeitengeneza mimi na huyo mtu ambaye ameniomba kwenye show, na pia nafanya kitu ambacho nakipenda, au naangalia hiyo show pia inahusu nini. Mfano inaweza ikaja show inahusu ukimwi, nikajitolea sababu ni issue ya kiserikali, ni issue ambayo pia ya wananchi, najua inakuja issue inahusu malaria, najua na ninaweza nikajitolea nika perform for free, najua. Lakini zikija zile show labda hii show inahusu bata batani, hapo lazima utoe mkwanja, naelewa. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa.
Oh yes, mbali na kuzungumza pia kuhusiana na kufanya show ya bure, Rasco amezungumza pia kuhusiana na mchongo kwa upande wa artist pia ambao sasa hivi wanakuja kwenye game. Ushauri ambao anaweza kaapa kutokana na experience yake ndogo ambayo amepitia kwenye muziki mpaka sasa hivi, collab pia ambazo kafanya na wasanii wakubwa wakubwa. So kwa msanii ambaye sasa hivi anakuja, anatakiwa azingatie kitu gani hasa ili pia aweze kufika sehemu fulani hivi, at least hata kama sio 100% afike hata 50%.
Yeah, true that.
Kwanza kabisa mimi nina urafiki mzuri sana na wasanii wa Dodoma, sana sana sana. Na nashukuru wasanii wa Dodoma pia wananisupport Rasco, tunaheshimiana, tunakutana kwenye mitandao ingine hatujawahi kukutana, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu kwanza ni kikubwa kwamba nafurahi kutengeneza familia kubwa ndani ya Dodoma, unajua. Lakini kitu ambacho mimi naomba sana, naomba kuiomba Dodoma TV. Imekuwa sehemu mojawapo ya kuwasupport artist. Mimi naangaliaga sana vipindi vya Dodoma TV. Mnapenda sana kusupport vipaji vya nyumbani, na nasikiliza Dodoma Radio, mnapenda sana kusikiliza, hata nikipita mtaani mnaongelewa vizuri na nini. Kwa hiyo ningeomba muendelee hivyo hivyo, kwa sababu mnavyozidi kuwasupport hawa vijana, Kesho na kesho kutwa ndio wanaoenda kuitengeneza Dodoma ya kesho kutwa, wanaenda kuitengeneza Dodoma mpya, wanaenda kutengeneza vipaji vipya na kuweza kuwapa moyo wale vijana ambao wako mtaani wanatamani pia kuwa wasanii na wao kuweza kutengeneza Dodoma ikawa kubwa, lakini pia kuifanya Tanzania pia ikawa kubwa. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwa wakazi wa Dodoma, muweze kusupport wasanii wa Dodoma, lakini pia na kwa media zote za Dodoma waweze kusupport, lakini kwa Tanzania kwa ujumla tuweze kusupport pia hata wasanii wa Dodoma. Lakini kikubwa asikate tamaa, kufanya kazi nzuri na kuheshimu, kuwa na respect. Pale mtu anapokusupport unaheshimu mchango wake na unakumbuka wema wake. Hicho ndio kitu ambacho kinamfanyaga mtu anasogea, hata kama sio msanii, hata ungechagua kuwa mwandishi wa habari, yule mtu aliyokufanya akakusaidia lazima ukumbuke wema wake ambao ameweza kukusaidia. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akasogea. Siku hizi watu wanasema kuimba sio dili sana, yani kuimba sana sio dili. Dili ni kwamba okay, nini ambacho unakihitaji na unafanya nini na unaishi vipi na watu.
Oh yes, GY Dodoma TV ndio sasa hivi unaitazama kwenye Info to Info. Na story ya pili tuko na Prince Chise, anaitwa Bracky Baro, ni kutokea Dodoma Tanzania. Bracky Baro, na usio unyama fulani.
Okay, Black Baro. Nasema majina ya Kinyamwezi haya. Yeah. No man.
Unajua hakuna mtu ambaye anataka kuwa mchovu. Kila mtu pia anataka aweke unyama fulani kwenye majina yake nini.
Yeah.
So anaamini kwamba ndio swags. Vijana wa siku hizi wanasemaga hivyo. Yaani ukiona unyama kwenye majina yako inakuwa ni swags, au sio?
Sasa inabidi uangalie pia kwenye upande wa swags pia inapokelewaje. Unajua mtu akisema Black Baro kwa sisi wagogo Waswahili kidogo inakuwa shida bana.
Inakuwa shida. Inakuwa shida, au sio?
Yeah, man.
Yeah, so Prince Chise yuko na video yake mpya kabisa ambayo na wiki moja tu mpaka sasa hivi, na video inaitwa Halo Bonge Moja Video, na itambulisha pia kupitia Dodoma TV. So amezungumza kuhusiana na mapokezi yapoje kwa muda mfupi kutoka track ametoa mpaka hivi sasa. Prince Chise kwenye Info to Info ya Dodoma TV.
Kitu kikubwa ambacho nakishukuru kwamba ngoma yangu ya Hello imekuwa na mapokezi makubwa sana, kwa sababu imeonyesha utofauti mkubwa sana na ngoma zangu nyingine toka nimeanza mziki. Huwezi kuamini ngoma yangu ndio imekuwa ngoma yangu kubwa ya kwanza kukaa mtaani kuliko ngoma zangu zote. Kwa hiyo najivunia sana, kwanza ni nyimbo ambayo imepita sana kwenye masikio ya watu kwenye jamii, lakini pia ni ngoma ambayo imenipa comment nyingi za watu kwamba sasa Chise, huu mziki ambao unafanya ni mkubwa, yani umeimprove zaidi. Kwa hiyo nimeshukuru sana hicho, kwanza ngoma yangu kukaa mtaani, lakini pia kunipa comment za watu ambazo kwanza niseme huwa namuamini sana producer. Najiamini kwanza ninachokifanya. Nikishakuwa najiamini namuamini producer ambaye nimempa kazi yangu aifanye. Kwa hiyo namuamini sana producer. Then baada ya hapo kuna watu ambao pia nawaamini wenye uelewa wa mziki, lazima niwatumie waweze kupitisha, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuwa perfect kwenye kila kitu, wala producer hawezi kuwa perfect kwenye kila kitu, japokuwa producer ndo anayetengeneza kazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sometimes vinaweza vikawa na mistake kwenye uandishi au kwenye upigaji wa beat, kwenye melody. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi nawaamini wako vizuri sana kwenye game, ambao wakisikiliza wanaweza sasa kunishauri kwamba hapa fanya hivi au hapa ipo perfect, ipo hivi, toa ngoma.
Oh yeah, mbali na kuzungumzia mapokezi pia ya video yake ambayo imetoka hivi karibuni, pia Prince Chise amezungumza kuhusiana na, tunafahamu kwamba moja kati ya kitu ambacho kinajitokeza kwa upande wa wasanii akiwa amefanya kazi, lazima pia aweze kuomba msaada kwa watu ambao wametangulia, wadau mbalimbali pia, kwamba kabla ya kuitoa track, hii ngoma yangu vipi, inafaa, video yangu vipi, inafaa, na vitu kama ushauri, unajua zile pale hivi, ili aone kama amerocha rocha ama ni aje.
Ushauri na vitu kama hivyo. Yeah.
Yo, so Prince Chise ni moja kati ya mshikaji pia ambaye amekuwa akifanya hivi, na mara kadhaa pia tumekuwa tukiona hata kwenye status akiwa ame screenshot na kwenda kuposti akiwa anaonyesha kwamba kuna mtu fulani amechat naye na amezungumza kuhusiana na ngoma yangu ambayo haijatoka kabisa. So kwake anajisikiaje hicho ambacho amekuwa akikifanya? Kwenye Info to Info tuko na Prince Chise.
Kwanza niseme huwa namuamini sana producer. Najiamini kwanza ninachokifanya. Nikishakuwa najiamini namuamini producer ambaye nimempa kazi yangu aifanye. Kwa hiyo namuamini sana producer. Then baada ya hapo kuna watu ambao pia nawaamini wenye uelewa wa mziki, lazima niwatumie waweze kupitisha, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuwa perfect kwenye kila kitu, wala producer hawezi kuwa perfect kwenye kila kitu, japokuwa producer ndo anayetengeneza kazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sometimes vinaweza vikawa na mistake kwenye uandishi au kwenye Upigaji wa beat kwenye melody. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi nawaamini wako vizuri sana kwenye game ambao wakisikiliza wanaweza sasa kunishauri kwamba hapa fanya hivi au hapa ipo perfect, ipo hivi, toa ngoma.
Yo, na ya mwisho kuitazama kwenye Info to Info GY Dodoma TV, tuko na Ibraah Rapper tulikopo naye hapa.
Yeah.
Ilikuwa ni show ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa, of course.
Of course, alionyesha unyama mkubwa sana, au sio?
Yeah.
So moja kati ya kitu ambacho tulizungumza ilikuwa ni kuhusiana na Police Station 1 na Police Station 2. Zimetoka mbili mpaka sasa hivi.
Okay.
So yeah, ni series anazifanya.
Kama series zinasifanya. Yeah.
So nadhani kutakuwa na mwendelezo pia, zingine zitakuwa zinafuata na vitu kama hivyo. Wewe unamshauri atoe mwendelezo au aishi hapo hapo?
Sema ni bonge moja la kitu ambalo Ibraah Dasa anakifanya, kwa sababu ukiangalia Police Station 1 na 2 kuna kama ka story fulani hivi kanaendelea. Kwa hiyo mimi namshauri pia kama ameona kuna kitu fulani akitengeneza kinakaa tension kwa watu, aendelee tu kutoa series, hata series 10 huko, sisi fresh tutaruka naye.
Oh yeah.
Man.
Oh yes, sasa huo ni ushauri wa Fred Cheti, au sio, kupitia GY.
Yeah.
So Ibraah Rapper anatueleza kwamba kama kutakuwa na mwendelezo katika zile polisi ambazo amezitoa Police Station 1, lakini pia sasa hivi hivi karibuni tumepata pia Police Station 2 na zote pia zimefanikiwa kuwa na video. So kutakuwa na mwendelezo ama mchongo utakuwa umekaa ni aje? Ibraah Rapper tuko naye kwenye Info to Info GY Dodoma TV.
Bwana, mapokezi ni makubwa makubwa mno, yani ni juu ya zaidi ya mimi nilivyotegemea. Kwa maana the day one natoa Polisi ya kwanza, mapokezi yalikuwa makubwa, ina maana within a day ilipiga views 1K, but Police Station 2 na yenyewe hivyo hivyo within a day 1K, so mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Kwa mimi ninachofikiri ni the way nilivyo create fan base yangu, kwa sababu nilikuwa na nimetengeneza groups nyingi, pia nikawa na watu individually walikuwa wananisaidia kushare zile links nini. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilipelekea mpaka nyimbo zikawa zinaenda kiasi hicho yani.
Info to info.
Oh yes, ladies and gentlemen, kama unaitazama GY Dodoma TV, tuko live kusikia Malaika hapa ndiko ambako show inafanyika na ni poa sana, si ndio?
Yeah.
Mimi naitwa Benny Bet, niko na Fred Cheti, DJ Tony pia yupo kwa pale nini kuhakikisha kama mchongo mzima unakuwa ni fresh kabisa na tuna enjoy kama vile ambavyo hii inatakiwa. Na kujuza kuhusiana na Malaika Annex inakuwa ni poa sana, si ndio? Unaweza ukafika hapa in case unahitaji chakula cha aina yoyote ile, ukija hapa basi unakipata na tunaamini kwamba utaenjoy kwa kiasi kikubwa sana. Unahitaji makange, ndio michongo yangu hiyo. Sio kwa kama nazungumza sana kuhusiana na makange, ndio michongo yangu ya samaki.
Yeah, man, mzee wangu naelewa elewa. Sema hiyo makange mzee wangu lazima uanze naye yani kila siku.
Yeah, ndio unyama wangu. Sometimes ukishazoea kitu package fulani hivi, yeah.
Package fulani hivi ya kwenda.
Lakini pia kuna mchongo wa foil, unaweza kufika hapo kwa upata nyama nyama fulani hivi pia zimefungiwa kwenye foil fulani, ukifungua hivi joto joto fulani hivi nini hapo inakuwa ni yeah, inakuwa ni poa sana.
Harufu fulani hivi kanakuita.
Vinywaji pia unaweza kufika hapa kama hivi, sisi tuna enjoy na juice pia inakuwa ni fresh sana. Kivyovyote vile ambavyo utahitaji basi inakuwa ni poa sana. So njoo hapa, location ni Area C, njia panda Area C, unaweza kufika hapa na ikawa ni fresh kabisa. Lakini pia tumevaa na kupendeza kutokea Pambaika Complex pande za Sabasaba.
Yes, huu mchongo wa kupendeza bana, kusanue tu mwanangu. Mwanetu Pambaika anapatikana pale Sabasaba. Kabla hujaingia ndani katika ile stendi ya mabasi madogo ya abiria daladala. Duka lake ni la tatu. Kisababu mkono wako wa kulia huku duka la tatu utakutana tu na t-shirt kali zimetundikwa pale nje, lakini pia kuna raba kali za kinyamwezi sana, majinsi makali kama haya tuliyotupia leo.
Yes.
Sema hii mwanangu hii.
Yaani unyama essential.
Hii nyama sana, sema hii usije ukavaa mtaani huko.
Umepiga essential fulani hivi. Itakuwaje kwanza ukivaa?
Bana bwana bwana.
Kama nakuona.
Unaweza kujikuta bana, samani tujuane. Sema fresh.
Utasikia oya mwanangu we. Nakuomba mara moja. Njoo hapa. Unajua anakuwa hana maneno mengi sana. Nakuomba mara moja hapa. Njoo nini tupige story.
Nakuomba mara moja bana. Hebu niambie mwanangu wewe.
Sasa hapo utajiuliza niende au nibaki?
Basi.
Ukifikiria nikibaki hapa msala, niende tena msala mwingine.
Hizi nguo za wana bana, sema tu sio mbaya, sisi tunavimbia, lakini mtaani mtaani huko mishemishe zetu.
Yeah.
Utakalo kukuta fresh tu lakini. So Pambaika anapatikana pale Sabasaba kwa t-shirt kali kama hizi, majins na raba kama nilivyokuambia, pia kwa mchongo wa bei poa kabisa na kuuzia na unapendeza kinoma noma kama tulivyoshine kwa siku ya leo hapa. Yeah.
Oh yeah. GY Dodoma TV kama kawa mchongo mzima. Sasa hivi tunakuja kwenye kipengele cha mwisho kabisa, au sio?
Yeah man.
DJ Tony yuko tayari hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kama vile ambavyo inatakiwa, kama ambavyo nafahamu kwamba hii ndio sehemu pekee pia ambapo utapata nafasi ya kuweza kuvijua vipaji vipya kabisa ambavyo vinakuja Kwenye game na kila kitu pia kitakuwa kinaenda kama vile ambavyo inatakiwa, si ndio eh?
Yep. True that.
So sasa hivi ni New Wave, na leo kwenye New Wave tuko na artist kama watatu hivi na jaji wao pia ni Papa ambaye ni mtayarishaji wa muziki kutoka Dodoma, milioni pale ndiko ambako anawakilisha, na mpaka sasa hivi pia anazo tuzo hizi mbili.
Yeah, okay. Alright. Mbili.
So hii inaonyesha ni namna gani kwamba yuko serious na kile ambacho anakuwa anakifanya.
Hakuna mtu ambaye ana doubt uwezo wake. Sio kwa sababu yuko hapa ndo tunaongea, ila ni moja kati ya maproducers naamini wa viwango vya juu Tanzania, sio Dodoma. Tanzania naweza nikasema hivyo pia, kwa sababu hata angalia, kuna baadhi ya beats zake zimekuwa ni kama beats za taifa. Ukicheki ile beat ya Moni Centrozone, Maelekezo chapter 1, bonge moja la beat ambalo limetumiwa sana huko mjini.
Maelekezo chapter 1.
Kwa hiyo hatuna doubt na uwezo wake.
Oh yes.
Yeah man.
Bana, sasa kwenye New Wave leo tuko na Lato MC, lakini pia tuko na Bench MC, bila kusahau pia Nunda Boy.
Right.
So wote wako hapa na kila mmoja pia atakiwa aoneshe uwezo wake kutokana na kile kitu ambacho yuko nacho kwa siku hii hapa leo kupitia GY Dodoma TV. So wa kwanza, allow me to introduce Bench MC all the way from Chi-Town, lakini sasa hivi yuko Dodoma na anasoma UDOM pale nini, masuala ya tourism, utalii nini, inakuwa ni poa sana, au sio? So tuko naye hapa, mbali na utalii, shughuli za tour guide ambazo anasomea na anataka kwenda kuwa anachana pia. So unyama wake utapata hapa kupitia New Wave Dodoma TV. Bench MC, inakuwaje mwanangu? Sogea hapa mwanangu, ili uweze kuonyesha unyama wako nini iweze kuwa poa sana. Inakuwaje mwanangu?
Kama sana sana kizazi sio mbaya, tunaishi.
Shwari. Harakati ni aje? UDOM anasemaje mwanangu? Yeah. Mbona kama kinyonge sana?
Au pepa lilikuwa gumu nini masuala ya UE.
Sio mbaya.
Mambo ya UE.
Lakini kwa mtihani pia.
Shamaliza hiyo?
Yuishaja kitambo, sema ndio hivyo tena, tuko kwenye maandalizi.
Mengine tena.
Yeah.
Okay.
Likizo ni nini sasa?
Likizo naona kama wiki 3 zinazokuja hapo mbele tutakuwa tuko likizo.
Haya bana, so Bench MC na ndo tunaanza naye hapa kwenye New Wave, anaonyesha unyama wake nini kwenye kuchana na kila kitu pia inakuwa ni fresh sana.